Wa Lady Jaydee ambao wamekuwa pamoja sana na Rama Dee hapa amekuja kama mwakilishi, si ndio hivyo? Mambo vipi bro?
Na mimi nimekuja kama vile mwanamuziki ambaye hii ni show yangu na hii ni show ya Lady Jaydee na mimi sio kama mwakilishi tu, muhusika.
Kwanza umepoa, hongera.
Nashukuru sana, nimechangamka, sio kupoa.
Au sio? Umechangamka au sio?
Yeah, ndio.
Safi sana. Tupitishe kidogo ufanyaji kazi wenu ulikuwaje na mkaorganize kufanya jambo kubwa kama hili?
Ulikuwa mzuri na wa kuburudisha kwa kweli. Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Mmekuwa na historia way back na mpaka sasa hivi. Unadhani nini ambacho nyie mmewazidi wengine kuendelea kuwa washikaji, marafiki na kufanya kazi kwa pamoja?
Subira. Yeah, patient ni kitu cha msingi sana. Kwa subira ndo ambayo imetufanya sisi tuwe pamoja, tushikane pamoja, tufike mpaka hapa tulipo. Yeah, kabisa.
Safi sana. Kinacho labda maswali mengi ambao Watanzania wanajiuliza, hamna ushirikiano mzuri na hichi new generation. Unadhani kwa nini iko hivyo? Yaani kwa mfano tulitegemea hapa kuwaona wakina Nandy labda wanakuja kumsupport mwanamke mwenzao na vitu kama hivyo, hatujawaona. Unadhani kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi nafikiri sasa hilo swali mwaulize wao kwa sababu sisi tuko flexible, tunawapenda, tunawasupport. Kwa maswali kama haya nafikiri ni vizuri sasa mwaulize wao, kwa sababu sisi sasa hivi tumeshafikia kwenye age ambayo nafikiri mnatakiwa zaidi kuwauliza wao.
Lakini walipata mwaliko,
Mwaliko wa vipi yani?
yani kwamba waje kusupport pia.
Kusupport vipi yani? Nyinyi mkifika hapa sema tusupport. Yeah.
Kuna wengine wanasema kujileta kwa maana hatujapatwa, unajua kuna ile brand na nini hivyo, wanahofia hivyo, wanaweza katiritiwa ambavyo sivyo, kwa wanahofia kitu kama hicho.
Ah, I don't think so. Sisi nafikiri watu wote wanakaribishwa. Mbona Steve Nyerere amefika hapa? Eh? Steve Nyerere si umemwona hapa?
Yes.
Sikafika au hujamuona? Kuna Patricia kafika hapa ambaye ni legend, umeelewa? Wasanii wengi wamefika hapa. Kuna Kasim Ganga amefika, tena ametoka Tanga.
Akaja kusupport.
Akaja kusupport hapa.
Sasa hicho ndo nilikuwa nakizungumzia kwamba inaonekana kwamba kama kuna gap hapo new generation na wale ambao mlikuwepo way back.
Haionekani, yani hiyo ipo. Hapana, haionekani, hiyo ipo yani. Kwamba unapomuona mtu anafanya jambo ni vizuri kusupport kama unaweza kusupport, lakini kama huwezi kusupport haina haja ya kulazimisha. Labda mtu anaumwa hajajisikia kufika, sawa. Labda mtu hapendi kufika, hapendi makelele ya muziki, au hapendi muziki wangu, au hapendi muziki wa Lady Jaydee, huwezi kumlazimisha.
Kabisa. Kubwa. Kwa
Kati ya wasanii ambao usha kuchukua tuzo ya msanii bora wa R&B, pia kuna ngoma ambayo ulishirikiana na Mapacha.
Ndio,
So Mapacha ni kati ya wasanii ambao walikuwa wamekuwa kwenye generation mpya ambao walikuwa wanafanya vizuri sana.
ndio, ndio,
Pia na wewe though hivi karibuni hatujaona mkitoa ngoma ya pamoja na wale Mapacha, though wewe ni msanii ambaye pia upo karibu na Jide, though kama kuna ni chemistry fulani hivi watu wanaimisi kutoka kwako wewe na Mapacha pia na Lady Jaydee, though unaweza kuzungumzia vipi kuhusiana na issue?
yeah. Ndio. Sasa hiyo sasa mnabidi muulize wao, kwa sababu mimi na focus nafanya kazi. Sawa. Kwa hiyo kama unaweza kujoin kwenye speed yangu karibu sana. Ukiona mimi niko na speed labda mtu mwingine haiwezi hiyo speed, kwa hiyo ndo mnatakiwa sasa kumuuliza. Umeelewa? Kwa sababu siwezi kumsubiri mtu mimi. Mimi nafanya kazi na focus. Kwa hiyo nimejaribu sasa hivi kujoin na JD kwa sababu JD yupo na speed ya kutosha. Umeona, inaendana na mimi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi.
Tunajua kwamba chemistry yako na Jide ni chemistry nzuri sana kutoka way back though. Ni kitu gani ambacho waga unakipenda zaidi kwa Lady Jaydee?
Kitu ambacho nakipenda cha kwanza, Lady Jaydee yupo na energy. Alafu watu hawafahamu kuhusiana na Lady Jaydee. Lady Jaydee anaweza kufanya vitu vitano kwa wakati mmoja. Anaweza kufanya marketing manager, anaweza kuwa kama manager, anaweza kuwa kama director, anaweza kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Unajua mwanzo mimi nilijua tu kama mwanamuziki, lakini baada ya kukaa naye sana nikajua kwamba ni mtu ambaye ana kitu special naweza kusema. Kwa hiyo kwa mafanikio ya Lady Jaydee anastahili kuwepo hapa.
Hii Love Sentence though ndo umeirelease mwaka huu, wazo lilikuwa la nani Love Sentence?
Yaani leo ndo imetoka by the way. Wazo lilikuwa la kama uwezi ilivyotoka, tukaona tuna chemistry sawa, alafu tukasema siku tutafanya kitu, lakini hatukujua lini tutafanya. Lakini ilipofikia siku Lady Jaydee akaniomba sana tufanye kitu, lakini mimi sikuwa na muda. Baadaye nikapata muda nikamwambia okay fine, tunaweza kuanza. Kwa hiyo tulianza na ile suluhu kama mnaifahamu. Alafu tulivyoiona kwamba nafikiri chemistry zetu bado zipo, kwa nini tusifanye kitu sasa?
Kwa hiyo ndo tukafanya hii Love Sentence.
Na pia video yenu ni video ambayo ni nzuri pia, mlienda kushutia, sijajua ni location sehemu gani ndo South Africa, location, gharama ambayo mlitumia hiyo video.
South Africa, Cape Town. Gharama sasa siwezi kuambia. Yeah, kwa sababu nikwambia gharama inawezekana ikawa labda ya juu ikawakwaza watu au ikawa ya chini alafu ikawadhoofisha watu. Kwa hiyo siwezi kuambia gharama ni kiasi gani, nitakachokuambia tu kwamba tumetumia pesa.
Na pia unaonaje marketing ya nje zaidi?
Kwenye live usikii ile sound unakuta kitu tofauti. Kwa hiyo wewe sasa kama mteja ambaye umelipa unatakiwa kusema mbona hii kitu kipo tofauti. Unamsikia JD, Lady Jaydee anaimba sasa hivi. Hii ni sound ambayo unaisikia kwenye radio station. Umeelewa? Kwa artist anatakiwa sasa kuwa hivi, na wewe kama shabiki unatakiwa kufahamu pesa yako, je, imeenda sawa? Au unawekewa hapo CD unasikiliza muziki hapo.
Ni live band.
Hii ni live band. So musician unatakiwa kufanya live band.
So kwenye hapo kwenye live band inakulipa vipi ambapo unapoenda kupiga show za nje?
Kunilipa mimi siwezi kuambia inanilipa vipi yani.
Yaani zile show ambazo unazipata nje ndo ni show ambazo tuseme zina pesa ndio, lakini mataifa ambayo wana
Pesa hata hapa kuna pesa yani. Yaani hapa kwenyewe hapa tuko Mlimani City, ile jengo mnaona mmeingia hapa tumelipia. Si ndio? Yaani kila kitu ni hela. Umenisoma? Kwa mtu akiongea kuhusu nje, JD amezunguka nchi nyingi sana. Yaani zimebaki kama nchi tano kumaliza dunia naweza kusema. Ana tuzo za Afrika na nje karibu 35 sasa hivi. Sasa hivi more than 35, sio? Kwa mimi nimezunguka nchi nyingi sana, nafahamu mambo ya nje, nafahamu mambo ya hapa. Hapa kuna fursa nyingi na vijana kama wanaweza kuwa wanachangamka zaidi hapa Tanzania, wanaweza kufanikiwa zaidi, si kimuziki tu, hata kwa nyie ambao mnafanya production, naweza kusema TV hizi, online TV na nini. Msisubiri tu mpaka Rama Dee afanye show, mnaweza kutengeneza content nyingine ambazo zinaweza kujenga. Umeelewa? Kwa mfano sasa hivi mtu anaweza kukuhoji ili wewe useme kitu ambacho kinaweza kutrend, lakini kuna content nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia wewe kuweza kuboresha hizi mic zikaleta hela. Kwa mfano sasa hivi mimi hapa naongea, kuna mic 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, zote zina rekodi content moja. Umeelewa? Lakini wewe kwa mfano leo hii ungekuwa umetengeneza content ambayo tofauti kabisa na hii, sio lazima hata ufike hapa, au tofauti kabisa na hapa. Yani mic yako ingezunguka hata huko, ingeongea na mtu wa sound engineer pale, unamwambia mbona hii sound inasikika vizuri au vibaya, inakuwaje? Ungekuwa na kitu tofauti. That's what I'm talking about. So kila mtu afanye kitu ambacho kinaweza kuwa tofauti. Ndio maana sisi tunafanya music, tunataka tuwe tofauti. Kwa hiyo naomba na nyie waandishi wa habari muwe katika hiyo angle, tunaweza kupeleka game yetu mbele zaidi. Natakiwa kuperform jamani.
Okay, labda nikuulize kuhusiana na issue ya Suluhu, wimbo ule.
Yeah.
Mule actually nimeongelea Mama Samia. Sasa mmepata response gani kutoka kwa serikali?
Serikali, sisi hatuhusiki na serikali, sisi ni wananchi wa kawaida tu. Tunaweza kumwimbia mtu yote.
Labda michongo yote.
Tunaweza kuimbia kitu ambacho kinatufanya sisi tuimbe. Yaani sisi tuko huru, independent. Tunaweza kumwimbia Suluhu, tunaweza kuimbia wewe, tunaweza kuimbia hii inaitwaje? Ayoma TV, tunaweza kuimbia. So issue yani. Mtu yote tunaweza kumwimbia sisi, lakini kwa sababu tumependezwa na hiyo kitu.
Cha mwisho Rama Dee tuzo za
Okay.
Ngoja nimsikilize jamaa hapa msema.
Okay, Rama Dee, mara ya mwisho kwa Lady Jaydee kufanya show kubwa namna hii alifanya dhidi ya Professor J, ilikuwa Nyumbani Lounge, na mara hii ni mara ya pili anafanya na wewe Rama Dee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza ni kwa nini amekuchagua wewe first?
Nafikiri labda tu chemistry zetu kama nilivyosema mwanzo, chemistry zetu nafikiri zinaendana kuanzia kama uwezi mpaka kufikia hapa sasa hivi. Kwa hapo mimi naheshimu sana kwa JD kwa sababu ananiheshimu na mimi pia namheshimu.
Okay, kwa kumalizia, ambayo Lady Jaydee sasa hivi anaendelea na performance, watu wategemee nini waliofika katika viwanja hivi vya Mlimani City usiku huu wa leo?
Ndio. Nafikiri wategemee kile kitu ambacho tumekipanga kwa sababu price yenyewe mnafahamu ya hapa Mlimani City. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa watu wakawa hata 15, lakini pesa ambayo wamelipa ni ya kutosha. Natakiwa kuperform jamani. Natakiwa kuperform sawa.
cha mwisho.
Yeah.